Kwingineko, zaidi ya wafanyikazi 3,000 wa kampuni za Ashton na Mombasa Apparel EPZA kwenye eneo la Changamwe katika kaunti ya Mombasa wanahofia kupoteza ajira kufuatia kampuni hizo kuwa chini ya umiliki mpya. Mbunge wa Changamwe Omar Mwinyi sasa ameingilia kati mzozo huo, akielekeza kidole cha lawama kwa usimamizi wa kampuni hizo kwa kukosa kutilia maanani hatma ya wafanyikazi hao. Hata hivyo, amesema kwamba mzozo huo unaweza kutatuliwa kupitia mazungumzo baina ya wafanyikazi hao na usimamizi wa kampuni hizo. Mwenyekiti wa wafanyikazi hao Onesmus Musyoka alisema juhudi zao kutafuta kikao cha mazungumzo zimegonga mwamba baada ya usimamizi wa kampuni hizo kukataa kufanya kikao nao.
Kilio chetu ni kimoja. Kwa hii kampuni ambayo tumekuwa tukifanya kwa miaka, tunataka haki yetu kama wafanyikazi. Hii management ya Ashton ni kitu imezoea kufanya wafanyikazi hivyo, wanakataa kulipa wafanyikazi, wanaenda wanatuacha katika hali njia panda. Tumekuwa na mgomo kuanzia Jumatatu mpaka saa hii hatuja afikiana na management na hali imekuwa tata.
Sisi kama wafanyikazi tumeamua kuungana, ndio maanake tuko mbele yenu, tunalilia nani? Serikali. Ndio tunalia haki yetu. Hii serikali yetu ya Kenya ilituambia kabisa inasafisha nani? Wafisadi. So tunataka waingie kwa hizi kampuni zetu za nini? Za EPZ. Tunanyanyaswa.
Tunataka DCC wetu, County Commissioner na wale watu wa leba waone ya kwamba haya mambo yasuluhishwe na kazi iendelee, na hata mtu mmoja asiwekwe nje kwa sababu alipigania huno uhuru. Ni sawa ama si sawa?
Tukiachana na hayo, ni afueni kubwa kwa wakazi wa eneo